L'église du Dieu vivant, au nom du Seigneur Jésus-Christ. Nous vous aimons beaucoup.
Nawapenda sana.
Dieu nous a fait grâce.
Mungu alitujalia neema kukuwa katikati yenu.
Aujourd'hui, ce matin, au milieu de vous. Je ne suis pas seul, je suis avec ma femme.
Siko mwenyewe, niko na mke wangu.
Nous avons juste
Nani wanaweza simama kusudi makutano ikuone na ikusalimie.
du reste, que le Seigneur vous bénisse et
Na waliobaki Bwana wabariki sana.
Okay.
Et veuillez recevoir les salutations de vos bien-aimés de Durba.
Pokee salimio za ndugu wenu wapendwa pale Durba.
Nous vous saluons tous au nom du Seigneur Jésus-Christ.
Na wote niwasalimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Recevez également les salutations de mon associé,
Mupokee vile salimio za msaidizi wangu
mon frère Joël Mutamba.
ndugu Joel Mutamba.
Je vous salue aussi au nom du Seigneur Jésus-Christ.
Yeye vile wasalimu kwa jina la Yesu Kristo.
Il y a le frère Emmanuel.
Vile vile ndugu Emmanuel
Lui aussi, il a dit, il a insisté que saluez l'église de Kampala au nom du Seigneur Jésus-Christ.
naye alisisitizia kwamba nisalimie kanisa la Kampala kwa jina la Yesu Kristo. Bwana abariki.
Mungu apewe sifa sana. Hivi bila kukawia, tunafika wakati ya kusikia sauti ya Mungu, na tangia hii juma ilianza, tuko na mtumishi wa Mungu kutoka Nakivale, njo mwenye tuko naye na njo mwenye ataendelea siku ya leo. Tunashukuru Mungu kuona hii juma yote alituletea sauti ya Mungu, na kama ni mapenzi ya Mungu, kesho ataenda kule Zira, na mbele aende Zira, leo ataenda tena kule kwenye tulikuwa jana kule Mkono. Yo Mkono wanamchunga yenje atahubiri Mkono Magharibi. Amina. Mungu aendelee kumubariki, aendelee kumubariki mkazi yake na kubariki na jamaa yake vile vile yenye aliacha pale Nakivale. Karibu bien-aimé. Jina yake Mango Joseph. Mango Joseph. Kubenye hawakuwa wanamfahamu Mango Joseph.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunawasalimia nyote kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo, nimefanya karibu miezi miwili kazi ya Mungu. Wakati shakimbia sana. Mimi mpokee salamu za Nakivale kwa jina la Yesu Kristo. Mchungaji wangu Daniel Mamira anawasalimia. Ndugu Salomo pale Kigali, Salomo wa Goma alisema niwasalimie nyote kwa jina la Yesu Kristo. Na wandugu wa Nyatonde, Chaka, wa Mwanja, Kyangwali, wote walisema niwasalimie kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ndio sababu vile mchungaji anasema jina langu ndio Mango Joseph. Na wengine wanasema jina yangu wananitaka Hende. Mungu awabariki kwa jina la Yesu Kristo. Basi tuko tunasoma nasema juu ya utakaso. Ni kusema bila utakaso, ndugu na dada, hakuna mwenye anaweza mbinguni. Hivi tutasimama tu mbinguni. Asante Yesu kwa kuwa umwema.
Asante Yesu kwa kuwa mwema.
Asante sana Bwana kwa kuwa umwema.
Asante Yesu kwa kuwa mwema.
Wokovu tumepata ni kwa jina la Yesu.
Asante Yesu kwa kuwa mwema.
Wa milele, Mfalme Mungu Baba yetu uliye juu mbinguni, Tunalibariki na kulisifu jina lako takatifu kwa sababu unastahili sifa na heshima.
Amen.
Angalia tumekusanyika hapa mjina lako, ndio maana tunakulomba tena hii asubuhi ya leo Baba, utoshe wanadamu kuhii mbara wewe uonekane Baba.
Amen.
Maana maneno ya wanadamu inaua, lakini maneno yako ndio yanaleta uzima.
Amen. Amen. Amen.
Acha uzima wa neno lako tena uzilie katikati yetu.
Amen.
Tosha kiburi katikati yetu.
Amen.
Tosha masengenyo katikati yetu.
Amen.
Tosha mawazo yote kwa kinyume mapenzi yako katikati yetu.
Amen. Amen.
Tupatie neema ya kusogelea, neema ya kukuita Baba, na tunapokuita kama tuko katika moyo safi, utusikilize Baba.
Amen. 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 Amen.
Wagonjwa waipone, wadhaifu wapate nguvu, wenye wakujua wakujue, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Amen. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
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 Tunashukuru Mungu sana kwa hii mzima tuko pamoja. Mimi naamini kwamba tulibarikiwa pamoja na Mtakatifu. Mungu apewe sifa sana.
Amen.
Na wageni wetu wote tunawakaribisha mjina la Bwana Yesu Kristo. Ni kusema tuko tuna neno nasema juu utakaso. Mwenyewe tulisoma katika kitabu cha Waibrania sura 14, nilikuwa tusomee pale haraka sana, tuko tunaendelea juu ya utakaso, la sanctification. Twende mbio mbio, wakati tunakimbia sana. Waibrania 14 mstari 14. Recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra pas le Seigneur.
Utakaso pasipo ile hakuna atakayemuona Bwana.
Amina. Tafuteni salama na kila mtu na utakaso, bila ile hakuna wataona Mungu. Ni pale tuligusa sana, tukasema ya kwamba kila ndugu na dada hawezi ona Mungu kama maisha yako haina utakaso, na utakaso iko sharti kwa kila Mkristo, na hauwezi takasika kama kusanyikake, hauwezi takasika kama uombake ya Mungu. Ndio maana tulisema jana wakati tulikuwa maombi ya kwamba hii neno la Mungu ni maji yetu ya kutuosha.
Amen.
Si amina? Ni maji yetu, lakini mafuta ni Saint Esprit ndio ya Mungu ya kutupakana kukonfirmia kita ya kwamba tumetakasika.
Amen.
Unaweza kuwa Mkristo unakusanyika kila siku, unakusanyika kila siku, mie kama ndani yako hauna maisha ya maombi ni bure.
Amen.
Kama Mungu abariki wote tulikuwa kwa maombi jana mshina la Yesu Kristo. Ambaye alisikiza kazi ya Mungu kule, Mungu awabariki. Soma pale mpendwa, tafuteni salama na kila mtu. Waibrania 14 mstari wa 14.
Maneno
Oh, sorry, nisamehe. Waibrania 12 mstari wa 14.
Soma mwingine wa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
na huo utakatifu.
Amina. Utafute kwa bidii, kwa courage, kukuwa na salama na kila mtu. Ni kusema mwi kanisa, usikuwe mmoja atakuwa na uadui na mwingine. Kama kuna uadui na mwingine, hutaenda mbingu. Ni amina. Ni amina pepe ndio. Ah, kama unaitika, kama uitike basi. Inakuona. Endelea mbele.
Na utakaso ambao hapa mtu atakaye muona Bwana asipokuwa nao.
Na utakaso. Bila hii hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa na nini? Na utakaso. Maisha ya Mkristo ni utakaso. Siku kwa siku ukontrole maisha yako, uone kama maisha yako inafanana na Injili. Amina. Ndio maana kama alihubiri Biblia inasema, est-ce que votre vie est digne de l'évangile?
Je, maisha yako yanastahili Injili?
Maisha yako itakuwa dini namna gani? Ni wakati yenyewe wewe peke unashiogopa. Amina. Unaona ya kwamba sipendi nikwaze mtu, sipendi nikwaze damu. Tukifanya revision, tulisema mambo mengi, tukasema ya kwamba iko ole kwa mtu mwenye kutoka kanisa la Mungu. Problemu ya kanisa aende kuisema kule nje. Problemu ya kanisa ni nyumba yake. Ni amina. Sio kwa maana kila Mkristo anapaswa kutafuta.
Hapana kuacha kunyumba sisi siku ya ibada. Siku ya maombi hapana kuacha kunyumba. Biblia inasema mbingu na dunia vitapita, lakini neno la Mungu litadumu milele. Eske niambia taifa la Mungu. Kwa mko hapa sasa nilikuwa na watu mbili. Mungu atusaidie sana. Inaomba kununulia kazi ya Golgotha, Mungu atusaidie.
Amen.
Soma katika kitabu cha Wafilipi tu haraka. Wafilipi 4.
Wafilipi 4:4.
Ndio.
Furahini katika Bwana siku zote.
Haleluya. Haleluya. Amen. Yesu ni Baba. Haleluya. Haleluya ni kusema Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Tafuteni salama na kila mtu.
Amen.
Soma mpendo wangu.
Wafilipi 4:4.
Ile hiyo mpendo.
Furahini katika Bwana siku zote.
Haleluya.
Tena nasema furahini.
Après avoir cherché la paix, Biblia inatuambia sasa mfurahi.
Amen. Amen.
Oh.
Amen.
Zile amina zetu Mungu azitie sauti zenu nyinyi wote ndani yangu.
Amen.
Mtalisema na kulashi. Anasema ya kwamba furahini katika Bwana siku zote. Tena mimi nasema furahini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa mtumishi wa Mungu kwa mfuraha.
Amen.
Sasa nakwambia ule president, ukwa sasa vile manake kasamaki katoko umai.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Juu ya nini sio kwa furaha? Taifa la Mungu litakuona hapo kitu cha thamani.
Amen.
Unafika hapo sherekea. Juu lilala njala, njala yako silete kumai. Ulitoka kunyuma umekorogana na watoto na mwanamke, hapana kuleta problema na kumibaya. Hapa wanasema furahini katika Bwana, tena wanasema furahini.
Amen.
Tena mpendo wangu.
Tano. Upole wenu ujulikane na watu wote.
Haleluya.
Amen.
Masengenyo yenu ijulikane na watu wote.
Amen.
Chuki yenu ijulikane na watu yote. Upole wenu. Mkristo apasha kuwa mpole. Mkristo apasha nyenyekea. Mkristo anahitaji kama mkomande. Na kile maana la Mkristo ni nini? Ni neno la Mungu.
Amen.
Mkristo ashibebake kisa napenda. Mkristo aendake azungukake mtauni kisa napenda. Unaendaka na objectif.
Amen.
Hakuna kuna shughuli sio ile mtauni, sio vile watu wengi wanakufa Goma kule Ujerumani. Mwingine anaingia mkabata mtu anakula maua, mwingine anakula kama animatio, mwingine anakula kama manini, manini gani, na nenda kufuata. Wote mlaki. Juu ya nini kwenda ovyo ovyo? Amina.
Amen.
Na upole wenu ujulikane na kila mtu.
Amen.
Mtu gani upole yake ijulikane ni yenyewe.
Amen.
Ijulikane kwa pataenda. Ijulikane kote kwa yatakanyama. Amina.
Amen.
Na wewe upole wako ujulikane.
Amen.
Je, tunazunguka mwingine kabla. Tunasema sere fulani, sere des anges, sere ange. Eske tukuuliza habari yako kuna shida? Wanakuambia kuka mpole. Ni question mark. Mungu atusaidie sana. Mkristo mpole yake. Sio watumishi, mpole yetu ijulikane na watu yote.
Amen.
Hapana kuleta neno la kubomoa taifa la Mungu hapa. Hapana. Hapa ni pata kusema kweli haikuwa tu kweli.
Amen.
Ukaleta neno la kubomoa taifa la Mungu. Nikusema pale upole wako hakuna. Na upole wetu tulipata wapi? Ni neno tu la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Endelea kusoma pale ndio mbio.
Msijisumbushe kwa neno lolote,
Msijisumbue na neno lolote.
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba,
Bali kwa kila neno, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa kufanya nini?
kwa kusali na kuomba
Kwa kusali na kuomba.
pamoja
Kila leo kusali na kuomba. Mkristo anapatia kuja kusema ombe Mungu. Hata kama vile kama ushambe, ni kuna wakati ya kuzungumza na Mungu. Tuna pamoja Abrahamu anasema nini? Mkristo wa kweli anasoma Biblia yake kila siku na kila siku anazungumza na Mungu. Na leo hii Wakristo wa wapi? Ukasikia Mkristo asikia haya kuomba na Biblia. Wanakuuliza fedha, si unaenda wapi? Unaenda kukanisa. Sio sema unaenda kwa assemblée.
Au mimi na kile pale. Nauliza wapi mbona unavala bien? Mimi natembea tembea tu pale ng'ambo hivi. Hauko Mkristo. Uko Mkristo wa kubanzika.
Amen.
Mkristo asikiake haya iliyoko ndani.
Amen.
Kwa maana kuishi uko voyou, na uko voyou wa Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Amen.
Tunasema katika kusali na kuomba. Mimi nitoke mnyumba hata niende pale ng'ambo ya barabara. Je vais prier.
Nitamuomba Bwana.
Siniamina. Mimi nataka kula niombe Mungu. Mimi namaliza kula nishukuru Mungu. Siniamina. Mimi unatoka kunyumba kisha napenda saa mrati moya hivi, unarudia saa chufu tu, wanakutelekeza pale pale. Ndio unakuwa unaanza. Huyu alikuwa Mkristo, huyu alikuwa Mkristo. Sio maisha yako haikuonekana. Maisha yako haikuonekana, haifanana injili hakuna. Masengenyo ni wewe. Matetano ni wewe. Kusema mabaya wengine ni wewe. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba ne parlez pas des mal des autres frères.
Usiseme mabaya ya ndugu wengine.
Pourquoi kusema mabaya ya ndugu au ya dada? Si ton frère a péché, va et réparer.
Na kama ndugu yake amekosa, amekosa, wende na umuone.
C'est wewe peke. Mathayo 18. Kama ndugu yako anakosa, uende muone wewe peke. Akikusikia umepata ndugu yako.
Amen.
Kama akusikii, kamata wa pili. Na ule wa pili usimwelezee makosa ya dada yako au ya ndugu yako. Sasa mbele ya wewe mwenyewe unaona, sio umwambie nilikuleta juu ya problemu ya huyu frère. Kama hawasikie, kamata watatu. Haleluya! Ule watatu muwela sio kwenye unaenda.
Amen.
Sasa unakufikisha kwa ule mtu, tu mwambie tunakuleta hapa juu ya ufere Mango. Ufere Mango alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi, alikubadilisha neno. Sasa ndio mshauri wetu angalia kama tarudi. Kama wasikie watatu, haleluya! Cha kufanya ni nini? Tumubebe kukanisa.
Amen.
Kukanisa ni wapi? Hapana hapa kunyumbana kusema mabaya kwa hapa. Kama useme mabaya ya kweli hapa. Ici on parle la parole de Dieu.
Amen.
Tunazungumza tu neno la Mungu.
Wanasema watu muwe kukanisa. Kanisa ni mchungaji hapa.
Amen.
Sio unaenda kwa mchungaji, ndugu fulani afanya hiki afanya hiki. Yesu nitamuona. Ndio nilimuona pastor. Sasa ulikamataka wa pili, ndio mzee. Wa tatu ndio. Pastor nani anamwendea? Wakati akamwendea, ule ndugu anashindikana. Pastor atakuja hapa kuimbara, aseme frère Mumere alifanya hapana. Sasa c'est pas l'écriture.
Ile haiko andiko.
Kama unashindwa kusikia kanisa pastor, awe kwangu ndiye mwenye kuona. Kwangu ndiye mwenye kuona. Mtoza ushuru au mtoza kodi. Hapana kwenu nyie. Hapana kwenu. Kwenu ni ndugu yenu, ni dada yenu, lakini kwangu ni mtoza ushuru. Sinyamina.
Amen.
Hapana kuna mabaya wengine. Tuliona kile kitu kinasema namna gani? Wakati wale ndugu wa tano. Frère kueta hali ya ndugu yako ya dada yako. Wala usitambee, usichunge. Kamata telefoni. Ita, frère Ali, njia huu. Niko barabara natembea, kuya kwanza hapa ndio mbio. Na kulipa zakuzi. Akafika pale. Na ule ndugu iko pale. Mwambie frère, sema alikuwa anasema sasa. Yeye huyu. Muone kama macho ya yule ndugu atakuwa kidogo kidogo. Itakuwa sawa vile macho ya samaki. Shingo msema bongo. Hapendi salamu ya kila mtu. Lakini kama ile kitu tunakitia kwa kanisa, tutaenda kwa revema. Na kama hakiko, ale kama tuna ngapi? Combattons le bon combat de la foi.
Tupigane vita vyema vya imani.
Maisha ya Mkristo iko maisha ya kufanya kinapenda hapana. Mkristo anacheka neno limkomande. Mkristo anacheka kanisa, anatenda kanisa, anaacha vyote, lakini anakutana na neno. Vile dit l'écriture.
Andiko linasema nini?
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Furahini katika Bwana.
Amen.
Mkono wenu ujulikane na watu wote. Haleluya. Kwa maana Bwana anakuja. Kama Petro.
Petro wa kwanza. Kuna mbio wapendwa, wakavumilia. Unapokuwa na mkono ni kitu kilitokea shamba, nikasema niko mkazi ya Mungu. Nashi mshimu wakamika mimi na yeye. Amina. Ya lazima nisibakie na deni ya Mungu. Mungu asaidie sana. Kama tanzania mstari wa 5. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5.
Vivyo hivyo ninyi vijana, watiini wazee.
Eske ni amina?
Amen.
Hivyo hivyo ninyi vijana, ye wazee, siye wazee. Tuheshimie wazee
Amen.
mbele ya binadamu. Juu na mzee Kashangi ni frère yako sasa. Jambo frère bien aimé. Ah! Sikio mimi na damu ya Bwana. Amen. Ukamwita papa est ni problème. Est-ce que Kashangi iko pale? Huko unamuuliza sawa na ni wako. Est-ce que frère nani iko pale? Huko unamuuliza sawa na ni wako. C'est ton frère. Mais anakukomalia. Tena shie bajana mkubwa na heshima.
Amen. Amen.
Ukuleta mzee, ndio ni sœur ya Kristo. Oui. C'est ton sœur, c'est votre sœur en Christ. Mais quand même, respect. Mungu asaidie sana. Unasema sœur Alphonsine, hauna haya kweli. Hausema sema mama Alphonsine. Hausema mama Elizabeth. Sœur, ni sœur ndio, kuwa na heshima. Endelea kusoma mpendo wangu.
Na ninyi wote jifungeni unyenyekevu,
Na ninyi wote mlikuwa na unyenyekevu. Amina. Twende mpendo mdogo.
mpate kuhudumiana,
Tupate kutumikiana.
kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi,
Mungu anapigana na wenye kiburi,
lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Wewe unataka wakutumikie, unataka wakuservie, sina wewe uservie wengine. Hauna upendo. Wanasemaga tuko na sere Rebeka yuko hospitali. Ile siku alijaka hospitali ilikuwa wajibu yangu tena wewe tusimame tuende kumuona. Unaenda hospitali wanashangaa wafere na wasere, wakati unasikia kuko sere mgonjwa kule mtu na kibali kuko tena mwasha ugonjwa siku moja hospitali, anakwambia sema no, kuko dada yenu yuko hospitali, tesere kule hospitali na kule. Eh bwana, ile siku kwa mobilisation sio kama yai. Si wote tulienda kule mpaka hospitali wakatushtuka. Eh, sema réfugié, hapa bado pesa. Akasema ni wote mnatoka wapi? Huyu kuna ndugu mapata hivi. Tukasema sio tuko si hapa. Tunaendelea kabisa. Sasa mpaka hospitali sasa sema na baba na mimi mke uniombee. Na mimi mke si kampanye ile.
Amen.
Mwambie kanisa kwa mali. Mgonjwa unajifungia kwa Mungu. Bakuja kufete una invitation na yeye. Kati ya fête na mgonjwa. Kitu cha zamani cha wapi? Si Biblia inatuambia ya kwamba ni heri kwenda kwenye kuko nani kilio kushinda kwenda kwa kuko karamu.
Amen.
Sasa na yeye anaumizwa, si ni kilio. Unapenda Afrika kushinda Mungu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Uko mtumwa. Uko Islam. Kuna mgonjwa anakuwa shida. Kuna unataka kuevite. Bure sana. Mungu atusaidie sana. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Kama upendi kusema amina, wewe ndio unakufanya. Ni wewe haiko mimi. Mimi naenda kuna wagonjwa. Na hivi niko mkilio shu, niko mkilio shu. Mikulu yangu iko sasa mimi nafungiwa hii. Amina. Na siku nafika kwetu. Natembea kwa mwe 10 kilomita tena mimi natafuta na wagonjwa. Shu ni kazi. Sasa siku zake hata kitu kimoja kulishindwa. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu ya Timotheo. Timotheo wa pili. Bandugu wake tumefika hapa. Hii kanisa sio tuko chini. Siamina. Sisi hatuko chini. Na hapa kwa kanisa hatuhubiri na bikira pumbavu, hapana. Sisi tuko tunahubiri na bikira safi.
Amen.
Amina. Hii kanisa tulipokea nabii mmoja, hatutamsikilia haya. Ni ndugu William Branham.
Amen.
Alituletea ujumbe Tokeni mwana kumlaki.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tulipokea mwalimu. Mwalimu anaenda kutuonyesha sasa zile njia nzuri. Ni ndugu Frank. Leo Mungu amempumzikisha. Na ujumbe inaendelea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ujumbe.
Amen.
Efeso 4 inaendelea na kazi.
Amen.
Ndio maana mpaka leo tuko tunatayarisha kwenda.
Amen.
Ndio maana kama unarejea dada, unarejea ndugu, ninakuona usiseme haukusikiaka. Na ninakiaka mnyumba ya Mungu unasikia masauti. Na wafanya angalisho. On ne parle pas ici.
Hapa hatuongeake.
Kabugeke hapa. Hapa neno liko nasema, sema liko nasema, na wako nasema. Faites attention.
Amen.
Ao, kanisa iko na mbili, unatoka nje, unaenda sasa ongelea nje. Faites attention. Tuko na kibali kisema kwa bien bebe. Tunapatana kwa Mungu. Zile telefoni za huko mnachapia na huko mkanisa. Acha Mungu azungumze zote Yesu. Kila mtu anaweka yake. Uko mkanisa uko na chapia. Hauna adabu. Unasikia sana.
Amen.
Kama kitabu cha Timotheo wa pili ndugu yangu. Sura 3
Timotheo
mstari wa kwanza. Angalia zile alama zenyewe watu wiko na kanisa ndani, hawapendi kukamata neno la Mungu, wanapenda majibu yao, wanapenda unakutana Mkristo akadani Mkristo kusura anatakata fea huyu ni sera ya Kristo. Bali mwaka wanalioka wa sera zamani ni kunywele na hali ya kuvala.
Ndio.
Leo unakutana mafanyio kwa kupatisha haya.
Amen.
Unaenda na mtoto wako mama, unaenda na mtoto wako mshope, kumfanyia shopping, unamuonyesha kiguo cha mrefu hivi. Yeye anataka mama kile ni cha barokora, hapana akili. Unuzie toka ile hivi. Hiki katoka kabisa pige pa. Au pige pa. Huko siku utapiga kapa kuzimu utakosa kama ila.
Amen.
Ni amina.
Amen.
Soma mpendo wangu.
Lakini mfahamu neno hili
Ndugu yangu, fahamu neno hili.
ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari.
Ese ni amina.
Amen.
Ese tunaishi sasa nyakati za mwisho.
Amen.
Lakini ufahamu neno ya kuwa siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Endelea kusoma.
Pili, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
wenye kupenda fedha,
wenye kupenda fedha, achia pale, wenye kujipenda wenyewe.
wenye kujisifu,
Mtu apende chakula na wengine, unataka kula wewe peke, wenye kupewa kwao, sio kila kitu nashinda kusanyika. Uko na adabu mbele ya Mungu au na adabu? Fanya angalisho. Leo hii ukisikia sauti ya Bwana usifanye mgumu moyo wako.
Amen.
Amina. Fanya kupenda franka, wewe kujisifa, una kitu kwako unajitamba, uko mpoli mbele ya Mungu. Mimi Mungu asaidie sana. Endelea kusoma upendo wako.
Wenye kiburi, wenye kutukana,
Wenye kiburi, wenye kiburi, wenye kutukana,
wasiotii wazazi wao,
watu wa kutukana, atule polepole bien.
wasio
Unakutana na mama bako wanalaani watoto, wewe wanafunzi wewe kapusi wewe sasa ndiye kama niko mtoto wako hakuna shida, sema mashina tu wewe pumbavu, wewe ng'ombe. Sasa ng'ombe nazalaka Mungu, andugu, ng'ombe nazalaka nini? Na pusi nazalaka, na imbwa nazalaka, situseme na sauti, imbwa nazalaka.
Imbwa.
Sasa ndio soko imbwa ya kidogo na wako imbwa ya kaa. Siniamina? Siniamina?
Amen.
Watoto ya Mungu watukananake.
Amen.
Katika kitabu cha Waefeso sura 6 kule chini nasema wazazi msichokoze watoto yenu, lakini muwalee katika Bwana.
Amen.
Na kuliko somea watoto wako Biblia kunyumba, wewe unakuwa mtu wa watukana. Kuko baba shida anataka na show bibi na watoto na wataka kutupwa. Sasa.
Oui. Na ukaua la pale. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tutakie watoto wetu baraka.
Amen.
Oh, mes enfants, que Dieu vous bénisse. Mungu awabariki hivi, Mungu awatendee mema, awabariki, awafungulie madirisha ya mbingu.
Amen.
Oui, ile ndio tunapaswa ambia watoto. Endelea kusoma mpendo wangu tusome pale.
Wasiotii wazazi,
Wasiotii wazazi wako sadaka.
wasio na shukrani.
Twende polepole pa. Tuingie kwa dada yetu kwanza. Kamsika kanaota kwa maziwa. Ona kwa maziwa unaanza toka. Na unaweza tembea hivi. Sasa mama anamuita se, "Eh mama na wewe." Mtoto ndio mama yake vile watu. Eh mama na wewe. Ona kuambia sasa. Kakisha kwa mzigo kuingia keshini tena baba yake hakuna. Kana sasa kama kwa baba yake. Tukuwe na heshima kwa wazazi yetu.
Amen.
Kama leo nasema Mungu anatujalia neema tutumike kwa kazi ya Mungu. Bila kusema bongo, niliheshimia mzazi wangu.
Amen.
Nilimheshimia mpaka sasa nijana mlango. Nikama akaniambia kujitahidi kwamba afungulie mlango.
Amen.
Na yeye mkwa vile.
Amen. Amen.
Kuta mandevu ni nini? Juu baba tuko na mandevu ya Mungu. Wewe kuna bwana. Sasa tumheshimie kuile. Sio bibi yako umeona mali yako. Hakuna kama ni watenge. Na watenge wanamheshimia kabisa. Sio hakuna heshima sana. Na kumchungaji hakuna heshima. Akwambia wewe fanya hivi asema. Mzee, mimi kuna programu zingine. Sikia kwanza sauti ya mchungaji wako.
Amen.
Kama usikie utasikia ya wengine. Sir, mimi nakwambia kuko dada fulani anagonjwa kwa hospitali. Roho ya mchungaji anakwambia kuko dada anagonjwa kwa hospitali. Wewe muone. Wewe acha yako wewe kwanza muone. Juu ukamletea hakuna za kuombea Mungu.
Amen.
Mimi nakwambia una charge. Wasiri tu ananiambia sema, bwana niende kama kule kama kukwe kama wapi kuona mgonjwa na kunipata na transport, si utumikishe zako. Ukatumikisha zako kama tumikisha 5000. Seigneur atakurudishia 50,000.
Amen.
Amina.
Amen.
Tuheshimiane kamili.
Amen.
Mungu awabariki mshahara Yesu Kristo. Tuendelee na mpendo. Sasa
Tatu, wasiowapenda wakwao,
wasiopenda wenzao.
wasiotaka kufanya suluhu,
Oh, ni andiko gani? Mbona lugha yako ina changer? Wasiopenda wenzao,
wasiotaka salama, wasingiziaji,
wasiotaka salama, wakusingiziana na bongo. Mtu akufanya hivi unamsingizia unakausha na macho. Huko mapepo ya mubaya sana. Ndani ya jamaa utaenda na utataka utaipata ta. Kwa maana singizia ndugu yako bongo, bongo ya kufanya unamsingizia uko aye. Uko mwalebe, uko unatayarisha lebe, uko unafanya nini? Mungu asaidie sana. Maria niambie sasa. Kwa maana singizia ndugu tu bongo. Unasema kwa ndashikausha, ndiye ndashikausha. Ndashikausha, nasema pela ni viole, ndashikausha. Au uende tu kwa ofisi aseme bwana Ulaya ya leo kwa wewe. Akasema tu violence sexuelle. Nasema waliniviole. Unajikausha tu mbele ya mtu wa OPM. Eske mtu wa OPM ni Mungu? Eske ni Mungu sasa anasema na kuviole kuviole wapi? Wapi? Repens-toi.
Amen.
Tubu. Ninakuomba ile tupate sema maneno ovyo. Demandez le Seigneur. Niseme nini Seigneur?
Amen. Amen. Amen.
Niseme nini Bwana? Mzee nakumbuka siku nilifika hapo. Ninakuta bila tata mwe. Niko nenda kuopinda na mimi. Sende sana. Ni kiata adui kuna niluma. Seigneur, qu'est-ce que j'ai fait? Niseme nini? Bwana, Biblia inasema ya kwamba sasa tuna mbele ya wakubwa, tusijiulize tutasema nini, wewe utasema basi yetu.
Amen.
Sasa nilifika pale mbele ya mkubwa akaniona. Jina lako nani? Kaambia jina langu Kazige Mambo Joseph. Hii kipe ni yako. Nikasema ndio. Wengine wako wanasababisha na wakimbiza tu. Nikasema niambia gusa, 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 umemaliza sana. Nikasema haleluya.
Amen.
Oui. Fanya mazoezi ya kipekee na Mungu. Hapana kutafuta mihali na watu.
Damu yako itapatana haiwezi. Damu yako itapatana naye aye. Mko mimi na watu. Mungu asaidie sana. Tuendelee mpendo wangu.
Wasingiziaji, wasiojizuiza,
Wasingiziaji wa uongo, wasiojizuiza, wewe tu unaenda, wewe tu make wewe ndio kengele ya kusema. Na mnyumba Bwana anapita na nyumba na kamata na moto anatia masikio. Huyu mimi huyu yeye kengele yangu. Kinasema wewe, macho mbona unanisikia? Maskini. Kinasema mimi haujizuizi hata. Mungu asaidie sana. Oh, tukaendelea mbali sana tu wakati tatupita. Kama sasa tuangalie kenye Mungu anataka kwetu. Mungu anataka na tuvumilia dada. Yesu anataka tuvumilia. Tufikie nini? Toba. Sinyamina. Petro wa pili tusipasome hata muandike sura yake ya 3 mstari wake wa 9. Asema Mungu hakawii kutimiza ahadi yake kama vile wengine wanawazia kama shakawia, lakini Bwana ni mvumilivu kwetu. Hataki hata kila mtu mmoja asifanye nini? Afikie kupotea. Kama wewe unataka kupotea, upotea, lakini Bwana ametuvumilia.
Amen.
Mathayo 22. Haleluya. Mathayo 24 mstari wa 42. Twende haraka sana mpendwa.
Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi
Kesheni basi, sababu Bwana amefikia kukuvumilia. Anajua kama na toba yako ni vigumu kuitosha.
Amen.
Anakuambia basi hivi ninakuvumilia, ukeshe basi. Amina. Jua ujue siku wala saa zitakuya. Sasa ninakwambia ukeshe basi. Haleluya. Ese kwa tunakesha. Familia ndio tunakesha. Aya ya. Aseme wapi maisha ya Kampala kwa magumu sana. Maisha ya Kampala ilikuwa kama magumu depuis siku Kampala ilianza.
Amen.
Hautaibadilisha kama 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 kauchunguku mwa kulepenye mpaka le trans. Ila kugana kule badilishaka. Hata nakwambia sema fedha tutakusanyika mwaka mzima. Utabakia tu kisiu. Ndio maana Biblia inasema kwamba mtafute Bwana wakati anapatikana. Kuko wakati Bwana hatapatikana tena. Kuko wakati yenyewe watu watamtafuta, anamkosa.
Amen.
Hey, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie na usaidie. Sababu wakati tunamtafuta, mimi naamini kwamba tutamuona.
Amen.
Amina. Aseme kesheni basi, sababu hamjui siku wala saa Bwana wenu atakapokuja. Si amina? Endelea kusoma mpendo wa Mungu mbele.
Lakini fahamu neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwizi atakayokuja,
Lakini fahamu neno hili, kama mwenye nyumba angejua kwa sababu gani mwizi atakuingililia, Si amina?
angalikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa.
Angeliacha nyumba yake kuvunjwa. Leo aseme yangu, si mko katika nyumba zenu zinavunjika. Juu ya makuwe kwa masomo, nyumba yako inabomoka kabisa, unabomoka milango yote mzima. Juu ya unité, telefone inakuwa dada, unafurahia. Feta kasiko. Ndani ya kitabu cha Wakorintho inasema hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Mungu.
Amen.
Acha nyumba yako sibomole sere. Acha nyumba yako sibomole sere. Juu ya kusaidiwa unatraia neno la Mungu. No, no, no. Prêchez la parole.
Hubiri neno.
Amen.
Endelea kusoma mpendo wangu.
44.
Ndio.
Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani Bwana yuaja.
Saa msiyodhani Bwana harusi atakuja. Ese ni amina. Kesheni basi. Sasa niamwazie bwana harusi kuna kuja. Kamata kitabu cha Yohana sura 14 na tunakimbia tunaangalia tutamaliza. Yohana 14 mstari wa kwanza.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Haleluya! Kisha kukesha. Yesu Kristo anasema, badada na mandugu, mmekesha, msifadhaike mioyoni mwenu.
Amen.
Eske ni amina kukanisa?
Amen.
Musifadhaike mioyoni mwenu. Haleluya! Ndugu, usifadhaike, mtu usifadhaike, iya na kesho yako usifadhaike.
Amen.
Anasema namna gani?
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Unamwamini Mungu? Eske ni amina?
Amen.
Munamwamini Mungu, muniamini mimi vile vile.
Amen.
Katika nyumba ya Baba yangu muko makao mengi.
Amen.
Oh. Hakuna chake, hakuna maana. Katika nyumba ya Baba yangu muna makao mengi.
Amen.
Haleluya! Makao mengi. Je, kila mtu ana nyumba yake kule?
Amen.
Baba na nyumba zako ziko kule. Haleluya!
Amen.
Kuna sifa inalomba kuwa na uhakika.
Amen.
Hivi sikuaminia kaburi. Niliamini juu shabaha yangu ninyakuliwe.
Amen.
Na kunyakuliwa iko mbaya ni hapa sasa hivi. Bado kunyakuliwa haiko mbaya ni hapa sasa hivi tuko tunaenda. Kuna moja nyimbo umeimba leo ndio nyimbo yako ya mwisho mpaka hivi. Kuna wale ni kusanyika yetu leo. Haleluya! Ndio kusanyika yetu ya mwisho. Hatutakusanyika tena. Ndio ile nyimbo mwimbaji aliimba. Tutakusanyika huko Bwana kwenye mto mwema sana. Tutakusanyika na Wakristo, Wakristo watutangulia mbele.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tutakusanyika na Wakristo. Ama ndio tutakusanyika na masharti. Maneno ya kupindukia liko hapa. Wenyewe wapendi kutubu wako hapa. Lakini leo Yesu Kristo anakuita. Tubu. Tubu. Haleluya. Endelea kusoma mpendwa.
Amen.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Nyumbani mwa Baba yangu na makao mengi.
kama sivyo ningaliwaambia ninyi,
Kama ile mazao haingelikuwa, Bwana angekuambia.
maana naenda kuandalia ninyi mahali.
Wangapi wale mnatayarisha nafasi kule? Na mimi niko mmoja wa watu. Jana wako mmoja wale.
Amen.
Mungu abariki.
Amen.
Mungu anaenda kutayarisha nafasi. Ile nafasi ile hakuna njaa. Hakuna magonjwa. Oh, mwili na nyuma haiko. Oh, nakula nini hakuna. Iliyo alimo kule. Kule kuko tu raha ya milele.
Amen.
Haleluya. Oh, Mungu tunaambia sana.
Amen.
Oh, Seigneur apewe sifa.
Amen.
Sio kwa maana kama kwanza tutayarisha nafasi. Wewe mgeni mwenye hapa, utaingia nafasi namna gani kama ubatiziwe? Ubatizo yetu haiko yetu, ilianzia pale Yerusalemu, mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Bwana anaenda kututayarisha nafasi, anasema Mungu pale chini,
Kama ninakwenda kuwatengenezea ninyi pahali,
kama nilivyokuwa pahali, nitakuja tena, nitawakaribisha ninyi kwangu,
nitakuja tena, nitawakaribisha ninyi kwangu, pahali mnapokaa mimi
mahali kwenye mnapokaa mimi.
mkae vile vile.
Yake ni amina.
Amen.
Kwenye mimi naikala ndiye Bwana wetu, na ndiye mkwe pale. Oh, itakuwa furaha yapata gani? Sasa ingelikuwa mchana yote mzima tunekalaka na watoto yetu na mabibi yetu na mabwana yetu, tumedite jile nafasi, hakuna mwenye shida kukusanyika.
Amen.
Sasa bien aimé, hakuna mwenye kosea kukusanyika. Tungekuta tunasema tu eske jana sasa niangalia mzee wanaenda kule mkono wanakawia kule, nikasema niko kabisa mama, eske mbona mzee anakawia? Mbona mzee anakawia? Bakristo ya zamani walikuwa na kila mtu anakesha mwingine. Haleluya! Nakumbuka wakati tuliamini kama mwana sasa sikwenda smart kanisa. Ikienda 17 17 sioni na Mkristo mwanamke nikasema Seigneur, manake nimebakia Mungu wewe. Sasa niangalia kwa kwanza na unarudia. Aseme nyie wote, sie wote. Nyie wote mnaenea kweli. Aseme sie wote, aseme haleluya, mzee baki. Njoo vile tunapaswa kukesha leo. Mimi leo hii Mkristo anaangalia mwenzake aseme. Mzee kukusanyika leo. Kwenye mzee kukusanyika na mimi sitakusanyika. Hii safari ni mtu yeye peke.
Amen.
Haiko ya bibi na bwana.
Hii safari haiko ya baba na mtoto, ni mtu binafsi.
Amen.
Kama mimi nimeangalia shuhudia huyo sababu. Kuna mara sasa naandika explication kwa Jésus haitakuwa joya. Mungu abariki mshahara Yesu Kristo.
Amen.
Ndio tuko pamoja. Mimi nawapenda sana.
Amen. Amen.
Oh, na wakati kunaisha. Ah, ya wakati nayo bwana. Anaweza aletea hiyo wakati. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Amina. Soma pale chini.
Nne. Na pahali mnapokwenda
Mahali ninapokwenda
munajua.
acha hapa. Mungu akubariki sana. Kama kitabu cha Mathayo. Tuangalie siri sasa ya kile tuko tunaamini sauti ya Mungu, ya sauti ya usiku. Yenye tuma leo hii tunaijua na sie bibi harusi wa Yesu Kristo. Mathayo 25. Haleluya. Je, mnafurahi kwa sababu unasikia mchana? Ingekuwa niko Yesu sasa, kama ningesema mmaleta mikate mingapi? Mimi nakumbuka kwa unashikia chakula. Kama ningesema mzilete hapo, mlete na zile masanduku hapo, tunazimalikia mnazikula. Lakini hii ndio tunasikia ni zaidi ya mikate.
Amen.
Amen. Amen.
Hii ni zaidi ya mikate. Mungu mko marata, mko salama, mko vyote. Leo mko yenu ndio Mungu mko mgonjwa, utakuja kupona.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Iko grand hopital general ya mbinguni. Haleluya.
Amen.
Tusome katika kitabu cha Mathayo 25. Soma mpendo wangu.
Mstari.
Mstari wa kwanza.
Ndipo ufalme wa mbingu utafanana na wanawali 10
Ufalme wa mbinguni utafanana na wanawali 10
waliotoa taa zao
waliotoa taa zao.
wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
Haleluya.
Amen.
Kuko matatu makuu aina hawa mabinti walikamata taa zao wakaenda kumlaki bwana harusi. Bako wangapi? Bakumi. Kumi. Endelea kusoma mpendo wangu.
Watano wao walikuwa wapumbavu
Hawa watano walikuwa basiusi, mapumbavu. Ese kwa mapumbavu. Basi Mungu mapumbavu. Kusudi wewe kama mpumbavu, wewe wakusalika. Utajua ni tushaenda. Utajua kana kuyuka. Leo sio mtu ni frère na sœur. Tutapita kunjia frère na sœur. Leo kujua, asiye kujua, wewe tuko kashishua kashu, lakini walishaenda.
Amen.
Tunaamini.
Amen.
Batano walikuwa wapumbavu. Wengine watano walikuwa,
na watano wenye busara.
wengine walikuwa na akili. Ndio maana kanisa la Mungu tunapasha kuwa akili. Na wale wa akili hao wanateseka.
Amen. Amen.
Wale wa akili wanachungaka ahadi. Ndio tunapokuwa tunatoka kanisa huko angalia kwa pastor akasema. Kisha unarudia na dossier. Unakuja huko mzuri, unarudia huko mgonjwa. Kuna shida ya kamati.
Amen.
Endelea kusoma upendo.
Wale waliokuwa wapumbavu walitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao.
Wale walikuwa wapumbavu walikuwa taa zao, hawakukamata na mafuta ndani ya vyombo vyao. Na leo hii mie na wewe ni wakati ya kutayarisha vyombo na mafuta ikuwa ndani. Sisi tunaishi wakati ya usiku ya manane, tunachunga kelele iliye kanisa la Kampala tunataka kelele iliye na kiroho tunataka kelele iliye. Sasa teta hiyo itakuwa wapi? Huo Mungu asifiwe sana. Nimesema wawili watakuwa kitanda moja. Ni wanani? Mimi na Bwana. Mmoja anaenda, wengine wanabaki. Na ulichokea nini? Ulikuwa tekesha kiti ya kanisa nini? Kila siku hakuna na kuona, kumbe maisha yako iko bizaa. Leo uko mkristo, leo uko mlevi kule nje. Uko mkristo msharati. Mungu asaidie sana. Mungu asaidie. Na akili inakamata mafuta mtalazama. Mapumbavu walikuwa Mataka hamna mafuta. Kwenda mpendo wangu.
Bali wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao.
Amina. Ndio.
Halafu bwana harusi alipokawia,
Wakati bwana harusi alipokawia,
wote wakasinzia wakalala usingizi.
ili wakati bwana harusi alikawia, bali mabikira wote bumi balilala usingizi, baligolomesha usingizi. Ne kulala kuko wanalala walikuwa na akili. Sinyamina sinalikuwa wote pamoja. Ndio maana peke anasema mwe mkristianisme traditionnel msitafutie bibi nani bikira mpumbavu kule nje kwa denomination, hapana. Bikira mpumbavu wote utakia Mkatoliki, hapana. Hauna utafutia kwa hapana. Ni muhimu message. Juu ya nini? Tumepokea ujumbe ya kweli. Na upendo na kukusanyika upendo na kuomba upendo, tukutie wapi? Seigneur atatupa takuti. Sinyamina.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Seigneur atatupa takuti. Masengenyo njoo wewe. Kutosha mabali ya wewe. Au sikilizani na wapendwa. Kwa wale kusikilizana. Na watu tunakwambia ya kwamba mbele ya mtu akuwa mkorali, anaweza kwenda Mkristo. Hapa hatuna koriste na makoriste na Kristo hapa hatuna nao. Tuko na Wakristo wa koriste. Amina. Kama unaona maisha yako yatembea mzuri, acha kazi ya Mungu. Yeye kama unaona maisha yako yako ya mzuri, acha kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu inakuja maisha ya utakaso. Maisha safi. Sinoke tabia batalalakusha, lakini chunga tabia yako vizuri. Mungu akusaidie sana.
Amen.
Oh, wakati maisha. Mungu abariki mshahara Yesu Kristo.
Amen.
Njoo kwa maana naomba kushika tayari. Dada yangu mpendwa, mwenyewe bado anaamini Yesu Kristo, leo ni wakati yako. Amina.
Amen.
Brother, leo ni wakati yako. Kama uko pale, ingia na wewe mwili hai. Nyabali yenyewe italamushwa na uko na mafuta mkana yako. Sio mtoto kumlaki Bwana. Na kumlaki Bwana kwako, uamini Yesu Kristo, ubatize mshahara wake na utapokea Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ndio ahadi ya kanisa. Haleluya! Roho Mtakatifu ndio ahadi yetu sisi kanisa. Mungu abariki ndani ya jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mungu abariki sana.
Amen.
Tunamshukuru Mungu. Na hivi ni hatia mkate. Amina.
Amen.
Mungu alishaki. Tutaendeleshiaka hapa siku yenyewe kama Yesu anakawia. Mimi Mungu abariki wote walipokea. Wote wenyewe waliweza kusutendea kazi ya Mungu kwa njia zimoja vile zingine. Mungu awabariki.
Amen.
Hivi basi niacha vibaya, tutasimama tuombe Mungu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna
Mungu kama wewe,
hakuna
Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Asante, asante, ewe Mungu Alfa na Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe Mungu Asante ewe Mungu.
Ndugu yangu, dada yangu, kitu moja Mungu anahitaji kwako ni utakaso, na utakaso iko shuti kwa kila Mkristo. Tumesikia neno la Mungu muda wa juma mzima juu ya maisha ya utakaso. Sasa wewe unajishua na mimi najishua, inaomba kila mmoja alilie Mungu, amwambie Bwana, ubadilishe mwenendo yangu, ubadilishe tabia yangu, ubadilishe hali yangu na kuona yangu uibadilishe, unipatie Bwana, nitembee katika njia zako, nitembee katika uongozi wako, na mwenyewe naamini.